Kama kawaida yetu tumekuja kupiga stori na wadau hawa. Ni hapa tunakutana na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga. Hatujakutana muda mrefu baada ya kugairika kwa dabi nini, mambo yameenda yamerudi, lakini leo tumeamua tutimbe kijiweni kwao. E bwana wazee, mambo ni aje?
Poa poa sana.
Leteni stori.
Ah, fresh.
Kama kawaida.
Mkakimbiana kwenye dabi nini?
Hatujakimbiana ila utoto tu ulizidi.
Aliyekimbia ni mmoja.
Hamna mtu aliyokimbia, utoto ulizidi.
Kivipi yani? Tuanzie hapo kwanza, kwa upande wako wewe mtu wa Simba.
Naweza nikasema kitu kimoja. Yeye anaweza akaniona mimi kama nimekimbia na mimi pia naweza nikamuona yeye kama amenikimbia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ameshinda kutekeleza kanuni inavyohitaji. Mimi nimesimamia kwenye kanuni, nilichokuwa nataka kukifanya mimi kiko miongoni mwa kanuni za sheria za mpira Tanzania zilizotengenezwa.
Lakini twende taratibu, kanuni hizo hizo hazizungumzii mchezo kugairika, lakini tukubaliane hapo kwanza.
Kanuni hazielezei mchezo kughairika na haijatajwa mchezo kama unaweza kughairika kwa sababu ya hizi kanuni kwa kitu kilichotokea. Ila kwenye kanuni humo humo kuna kipengele ambacho kinasema mchezo unaweza kughairishwa kama kukiwa na dharura ya aina yoyote.
Kwa masaa mangapi? Labda tuseme mchezo unaweza kugairika.
Kwenye masaa hapo siwezi kuongea kwa sababu sina upeo nao sana.
Wanasema masaa 24, ikikosekana kabisa masaa 12. Je, mchezo uligairishwa ndani ya masaa 12?
Sasa hapo tumuulize TFF mwenye alioghairisha mchezo, ila mimi nilitoa barua yangu na nikataka kwamba kanuni zifatishwe kama nilivyoomba kwenye barua yangu. Kama haijafatishwa siwezi kuingiza mechi uwanjani. Ile siku ilikuwa sio siku ya mechi. Siku ya mechi ilikuwa ni kesho yake. Mimi nimeongelea kwa kesho yake kwamba siwezi kuingiza mechi uwanjani kama kanuni haijafanya nini? Haijafatishwa. Ukiniuliza kwamba masaa 24 sijui ndio imetoka kauli ama TFF amefanya nini, nitakuachia maswali kwamba ukamuulize TFF ndio mwenye maswali, yaani ndio mwenye majibu yaliyokamilika.
Eh bwana, mnasema hamuchezi dabi, mlishacheza tarehe 8.
Dabi tarehe 8 tulishaimaliza. Kilichobakia sasa hivi ni kufundishana tu kanuni zinasemaje. Twende mezani tukafundishane kanuni zinasemaje. Mwenye haki apewe haki yake.
Dabi amemaliza tarehe 8, amecheza na nani? Mumuulize. Na kama alimaliza tarehe 8, kwa nini TFF asimpe pointi 3?
Unaulizwa swali hapo. Hiyo ni vita yenu wenyewe kwa wenyewe sasa, wana ndugu.
Dabi umeimaliza tarehe 8, umecheza na nani? Au kama unahisi kwamba wewe labda ulikuwa na right kwa kitu ulichokifanya, TFF kwa nini hajakupa pointi 3?
TFF wenyewe ni miongoni wenye makosa, ni kama Simba Sports Club, kwa sababu kauli ya Simba Sports Club kwenye barua yao waliopeleka TFF pale chini ilionyesha kabisa kwamba hatuingizi timu. Ina maana tayari pale Simba Sports Club walishajivua. TFF wakaingia kwenye mtego wa Simba Sports Club. Yaani tunazungumzia bodi ya ligi. Bodi ya ligi ni chombo cha TFF. Kwa hata ukisema TFF naona kama niko sahihi, kwa sababu hata bodi ya ligi imeundwa na TFF. Kwa hiyo ni chombo ambacho wanakisimamia TFF. Ingawa wako huru, lakini bado ni chombo wanachokisimamia TFF, na bado hili ni jambo la TFF. Ndio maana hata Karia anasema kwamba dabi bado ipo pale pale, itachezeka. Ina maana yeye ni ndio anayesimamia mpira Tanzania.
Lakini tumewasikia wananchi mnasema hamuchezi, na mpaka sasa hivi hakuna majibu yoyote ya msingi yaliyotoka TFF kuja kwenu wananchi kwamba dabi inachezwa ama haichezwi. Tumekuwa watu wote tukononi mpaka sasa hivi, na wananchi tayari wameshaenda kasi kwenye mahakama ya usuluhishi wa masuala ya michezo. Hauoni kwamba hamuchezi kweli ndio mmezamilia, au muko tu katika kutaka kuifundisha na kutafuta baadhi ya watu fulani kama ilivyoelekeza kwenye barua yenu wawajibike?
Dhamira na hiyo ni kufundishana namna ya kusimamia kanuni, yaani tuwe huru na tuwajibike kwenye kusimamia kanuni. Tusitishike na timu moja.
Bwana, mimi niongee ukweli. Niongee ukweli na watu, kila mtu anisikie. Huyu jamaa hakuna kanuni anayeisimamia. Ukweli kashauona uko wapi kwamba
huyu jamaa au Yanga Afrika, huyu jamaa gani?
Siwezi kutaja huo utopolo. Yaani siwezi kuitaja hiyo. Nianze kwa nini niitaje? Haifanani na haina hadhi ya kutajwa na mimi. Ndio maana nikaitaja hii jamaa, huyu jamaa anahofia kurudiana kucheza na mimi, kinachomkuta atakijua.
Kwa nini nyinyi mliofia mmeshindwa mkaandika barua moja kwa moja wana Simba baada ya kutoka tu ile mazoezini kushindikana kuingia ndani, mliandika barua moja kwa moja, hatutaenda kucheza hiyo mechi kwa sababu inaonekana kwamba mlienda mkachungulia hivi mkaona kuna mzigo mwingi nini unakuja.
Yaani nikwambie tu ukweli, yaani hili tendo la kunyimiwa uwanja kucheza kwa Simba kabla ya mechi Haijaanza kwa Yanga tu. Tushafanyiwa kadri zaidi ya mara mbili na kama kumbukumbu zangu ziko sahihi. Kwa hiyo hii ilikuwa endelevu. Tulikuwa tunatoa somo kwa viongozi wa mpira kwamba sisi tunaofanyiwa kila siku, sisi pia ni binadamu na kanuni zenu ndio zinazowafunga nyinyi, sisi tuamue uamuzi wowote, na ndio maana tukaamua kwamba hatuwezi kuingiza mechi, hatuwezi kuingiza timu yetu uwanjani kama hakuna kanuni yoyote itafanya nini, itafuatiliwa kwenye hili lililotokea kuhusu Simba. Simba alikuwa na haki ya kufanya mazoezi pale. Kuna watu wanasema kwamba sijui afisa wa uwanja alikuwa hana habari. Huo ni utoto unaoelezeka hapa. Hata kwa wewe kwa akili zako timamu unaweza kukaa ukafikiria tu kitu kimoja. Watu wote wanajua kwamba mechi ya Simba na Yanga ni kesho. Sijui unanielewa vizuri. Kabla ya mechi huyu mgeni anatakiwa afanye nini? Lazima achukue mazoezi kwenye uwanja husika. Kwa hiyo hata kama wewe bodi ya ligi sijui ni msimamizi wa uwanja, sijui ulikuwa hauna namna ya kusema kwamba mimi sina habari ya Simba Sports kuja kufanya nini? Kuja kuchukua mazoezi uwanjani.
Twende hapa, kuna umuhimu wa kutoa taarifa au hakuna umuhimu? Kwanza tuulizane swali hilo. Kuna umuhimu wa kutoa taarifa kama unaenda kufanya mazoezi au haupo umuhimu?
Kwa mimi naona hakuna umuhimu.
Tuzungumzie umuhimu, tuzungumzie, twende kwenye kanuni. Kanuni zinasema lazima atoe taarifa kwa match commissioner, lazima atoe taarifa kwa timu mwenyeji na atoe taarifa kwa msimamizi wa uwanja, maanake ni meneja.
Kanuni
Kwa hiyo hiyo ni kanuni vile vile ndio inasema hivyo kwamba Simba lazima itaarifu au timu lazima itaarifu mwenyeji wa mchezo.
Kama ni kanuni ipo kwenye section namba ngapi hiyo ya kutoa taarifa, au tunachukulia mazoea kama tunavyofanya vitu vingine kwenye mazoea?
No, kwenye sio mazoea, ipo kikanuni kabisa.
Okay,
Ukienda kwenye utaratibu wa usimamizi wa bodi ya ligi utaikuta kanuni, sikumbuki kifungu.
Mimi nasemaje, wacha iwe kanuni inafanya kwamba inasema kwamba Simba labda hana umiliki wa kusema labda aende pale bila nini, bila kutoa taarifa. Tufanye ndo sawa, hawajatoa taarifa, si ndio? Lakini kwenye kanuni inaelezeka kwamba timu fulani kama ikiwa ngeni, siku moja kabla ya mechi ifanye nini? Ifanye mazoezi nini uwanjani. Simba Sports amefika pale saa 1.
Lakini hakuna kanuni ambayo inagairisha mchezo kama usipofanya mazoezi.
Ndio ninaongea hapo. Mimi najua kama hakuna kanuni inayofanya nini, inagairisha mchezo. Labda iwe na dharura yoyote. TFF wanajua wenyewe dharura waliofanya nini, waliohairishia ile mechi. Ndio naongelea sasa kuhusu hiki kipengele cha uwanja. Sawa, Simba kaenda pale hajatoa taarifa. Afisa wa uwanja amekuja pale akatamka kwamba mimi sijafanya nini, sijapewa taarifa, na Simba Sports Club tayari ishafanya nini, ishafika kwenye eneo husika. Wewe kama wewe muhusika ulikuwa unataka uchukue uamuzi gani? Kama huyu unajua kabisa kwamba huyu timu pinzani ina haki ya kuingia uwanjani na wewe humuhofii, humuogopi huyu, unamtaka muda wowote. Wewe kama wewe Yanga ulikuwa unataka kufanya
Yani kwa wewe kwa kifupi, yani wewe ulijamba kwa sababu toka mwanzo watu walikuwa wanataka kusuluhisha, wewe ukatoa basi ukakimbia, kwa sababu inatakiwa wewe umefika uwanjani, unataka kuingia uwanjani, kuna kitu kinakuzuia. Si mamlaka zipo? Mamlaka zipo.
Sawa.
Na watu walikuwa wanashughulikia ili waje wenye mamlaka waruhusu uwanja.
Wakati wewe Wewe umeagiza
Si meneja wa uwanja? Kipindi meneja wa uwanja amekuambia kwamba mimi sina taarifa ya wewe kuja. Maana yake ni meneja wa uwanja alikuwa anashughulikia, meneja wa uwanja sana wakuu wake. Kuna watu ambao wanaongoza bana, bodi ya ligi vipi hapo? Hapo kuna watu wanakuja. Kuna watu wakataka kuja, mliambiwa subirini, kuna watu wanakuja kufanya utatuzi. Ni mkakimbia.
Aliyekuwa getini na video zinazozionyesha si askari wala sio TFF watu wao wala nini.
Watu walikuwa wanakuja
uwanjani getini ni watu wa Yanga.
Walivaa jezi za Yanga.
Walivaa jezi za Yanga.
Kuna kila sababu inayoonyesha kwamba watu waliokuwa getini ni watu wa Yanga.
Sababu vipi?
Nikianza kuonyesha clip hapa, mlikuwa mnatukana kwenye Nyinyi mlikuwa mnajihofia.
Watu wa Yanga watu wa Yanga. Nyinyi sio mamluki, mmejituma wenyewe. Mmejituma wenyewe.
Yaani wewe
kwenda kujifanyia vurugu nyinyi wenyewe. Yaani wanachokifanya ni kujiibia mfuko wa kushoto kuweka mfuko wa kulia. Kwa sababu nyinyi mmeenda wenyewe, mkajifanya nyinyi mashabiki wa Yanga nyinyi wenyewe na mkatoa basi nyinyi wenyewe. Umeona bwana?
Kama ulikuwa unajua ni mimi mwenyewe, kwa nini wewe usingeruhusu kwamba waache waingie?
Wewe unaona geti lilifunguliwa pale?
Lakini twende tulizane swali moja. Je, anaruhusu hao mashabiki wa Yanga wanaosema ni makomando walikuwa ndani ya uwanja au walikuwa nje ya uwanja?
Simba hakupata nafasi ya kuingia uwanjani.
Kidogo na
Geti lilikuwa wazi. Geti lilikuwa wazi mpaka makomando wa Yanga hiyo gari ya Yanga ikaenda kuzuia. Je, baada ya kufunguliwa geti au kabla ya kufunguliwa geti?
Yani,
na ungeingia vipi wakati geti halijafunguliwa?
Tukitumia tu akili ya kibinadamu, niulize tu swali moja.
Simba alikuwa anaenda uwanjani, wale mabouncer walikuwa wanafanya nini? Maana Simba amekuta wale mabouncer pale uwanjani, kama walikuwa hawana taarifa kwamba Simba wanaenda uwanjani.
Wamewazuia wakiwa ndani ya uwanja au
nje ya uwanja? Nje ya uwanja, wanataka kuingia uwanjani.
Vyombo vya ulinzi na usalama havikuwepo?
Sikuona kiombo chochote cha ulinzi na usalama mpaka ilipotokea sekeseke la Simba anataka kuingia au wanazuia wasiingie, ndo anapigiwa kamishna huyo wa mchezo, sijui wa uwanja, na yeye anakuja kutoa kauli kwamba mimi sina
Lakini tulisikia muda mrefu sana viongozi wa Simba baadhi, hata wazee akiwemo mzee Dewji alikuwa anasema moja kwa moja, dabi hii kama refari atakuwa Ahmed Arajiga, sisi hatutapeleka timu uwanjani. Wakati tupo kule Sheikh Amri Abeid Arusha, ikatoka toni kama hiyo tena kutoka kwa msemaji, akasema kama kwa vyovyote vile hakutakuwa na sekeseke lolote, Simba haitaenda uwanjani kucheza dabi tarehe 8, sisi tunacheza dabi tarehe 9, wakati bodi ya ligi kabisa moja kwa moja walishapanga dabi tarehe 8. Hauoni kama Simba tu walikuwa wanatafuta sababu kwamba mechi isogezwe mbele?
Hapo ndo utakapojua wamejiteka wenyewe.
Kwa kukata kauli yako, naweza nikakwambia nini, Simba sio anayepanga mambo yanayohusiana na mpira wa Tanzania. Simba ni timu kama timu zingine zilizokuwa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo Simba hata akisema anacheza tarehe 20, kama taasisi ya mpira ikipanga anacheza tarehe 1, ni itachezwa tarehe 1.
Hauoni sasa kama taasisi imesheki kupitia kutikiswa na Simba?
Kwa hapo Kwa hapo mimi siwezi kuongea, itakuwa ni udhaifu na ni ujinga wa bodi ya ligi ya Tanzania yetu sisi.
Bodi ya ligi. Sasa hauoni kwamba kile ambacho wanachokisimamia Yanga kama kitu kipo sahihi, kwa sababu bodi ya ligi tumemsikia Rais Wallace Karia alivyoshuka tu kutoka Misri, alipofika airport kuna kauli alizozungumza, na ukija upande wa pili Steven Mguto amezungumza kwenye baadhi ya vyombo vya habari juzi, alikuwa anahojiwa akazungumza akasema hili jambo tumelipeleka, tumeamua tulitumie busara, tofauti na wenzetu ambao wanataka zitumike kanuni. Yani kwamba inamaanisha moja kwa moja walisimamisha ule mchezo usichezwe, waliamua kutumia busara baada ya kanuni.
Yaani kiukweli nikisema nirudi kwenye football sasa, niache ushabiki wa Simba na Yanga. Kwangu mimi Yanga hana makosa, Simba naye hana makosa. Na pia naweza nikasema kwamba kama makosa yatakuwepo ni machache sana, ila makosa makubwa iko kwenye bodi ya ligi yetu. Sijui unanielewa vizuri. Wanaendesha huu mpira kwa mihemko yao.
Tuseme kishikaji.
Yaani nikisema kwa mihemko namaanisha kwamba ndani ya bodi ya ligi hiyo hiyo kuna watu Simba, kuna watu Yanga. Ndani ya bodi ya ligi hiyo hiyo hawawezi kuruhusu Simba wakashuka daraja hata kama kosa liko kwa Simba. Ndani ya bodi ya ligi hiyo hiyo hawawezi kuruhusu Yanga wakashuka daraja kipindi ambacho Yanga wana makosa. Ndio maana nakwambia wanatumia mihemko, hawanyooshi maelezo, wakaona kabisa kwamba sehemu fulani kuna makosa wakayatatua makosa. Wanachotumia wao, bora watumie busara kuliko kanuni. Ila tukisema tufuatilie kanuni, Yanga ana makosa mengi na Simba mwenyewe ana makosa mengi.